Oya niaje niaje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na nimekuwa nikisikiza hii album ya Wakadinali VOM2 and I'm disappointed manze. Nimekuwa nikiwait for long, nikapata si kali venye nilikuwa na expect. Sikatai album iko na doba kali, but I expected a hardcore hip hop album, but on the contrary ni the same shit wamekuwa wakifanya. Okay, hii album ni kaa ilikuwa too lazily compiled. They took no time. Hatuwezi compare na Victim of Madness 1. Victim of Madness 1 ilikuwa nini hardcore hip hop, kitu unasikia bana. Hii walicompile teketeke. Ebu acha tuipitie. Iko na ngoma 22 na according to me, hii ni opinion yangu, ngoma nane tu ndio kali, hizo zingine jua hazibambi. Wacha tuipitie na hii order. Haya, kuna intro ya Kitu Sewer. Ya hiyo intro ni kali sana. Kuna hii line anasema politicians wanafaa kushikwa na touting juu ya vile wanapeleka raia for a ride. Yeah, Kitu Sewer ni mkali by the way. Hiyo intro ilikuwa kali. Ya namba 2 kuna ngoma inaitwa Chizi. Pia Chizi ni kali. Ya nimeisikiza sikizia ni kali. Haya, pia kuna ngoma inaitwa Dream Team. Haikunibamba vile Munga ana repeat mistari za ngoma ingine. Kama kuna hii ngoma inaitwa Za Kimodho bado iko kwa album, but Munga ame repeat kwa Dream Team. Hii Nguna mina umba Mona Lisa, hatuko kanisa utadhani kanisa lijazana ni katko kwa Nissan. Haya, number 4 kuna ngoma inaitwa Mjanja Mjini. Ina sound the same, repetitive hook, but Scar amerhyme all through kama kawaida. Haya, number 5 kuna ngoma inaitwa No Money No Job. Ni maza. Flow ni tofauti, verse ya Sudaf ni bad na ya Sewer pia. Na pia ya Scar ni kali. Haya, then kuna hii ngoma inaitwa Nyoria, number 6. Haina quarter boss but Sewer na drill vile inafaa. Kuna hii line Sewer anasema kama sina Jaguar sina starehe. Umedigi Jaguar MP wa starehe. Yeah. Sewer ni mnoma. But chorus ya Munga sio catchy. Scar amepiga flow yake safi. Okay? Number 7 kuna ngoma inaitwa Story ya Life. Instrumental kwanza ni kali. Hook nayo pia ni kali. But flow haikuwa na nini na storyline. Haya, number 8 kuna ngoma inaitwa Vile Nawawasha. Hii doba iko na flow ya trap but haina quarter boss. Chorus ni repetitive, vile nawawasha, vile nawawasha. Ah, inabo. But ngoma yenyewe ni kali, iko na flow ya trap. At least haina flow moja. Okay? Number 9 kuna ngoma inaitwa Hizi Stance. Ah, hii ngoma hata hatutairate. Doba yenyewe ni successful, wameiseti kwa album ndio nini album ikae successful. But nini Hizi Stance ni banger on its own, so haikuwa nini necessary waiweke kwa nini kwa hii album. Number 10 kuna ngoma inaitwa Za Kimodho. Hiyo ngoma nayo ni kali. Doba iko na nini, chorus ni catchy, chorus ni maza. And then nini iko na quarter boss pia, verse ya Scar ni kali, verse ya Sewer. Kuna hii line Sewer anasema ushaijipata zimeshika hadi ukasikia kutoa mpira, usiwahi ka hutaki kuwa mziza. Ka hutaki kuwa mziza, usitoe kondiko. Anamaanisha hivyo. Hiyo ngoma yenyewe ni kali. Hatuko kwa church utadhani kanisa, alijazana ni katko kwa Nissan. Hiyo ngoma ni kali sana. Za Kimodho, hata kama Za Kimodho ni nini phrase yao ilikuwa kwa ngoma ya Hizi Stance. Kuna hii line Sewer husemanga za Kimodho, za Kimodho. But pia wameifix fit, ni creative kwa hii ngoma Za Kimodho. Number 11 kuna hii skit ya Sewer, Kitu Sewer. Ya pia ni kali. Number 12 kuna Disco Sugar, ngoma ya wamefanya na Skilo. Instrumental ni kali but hapo kwa chorus jo hawakufaa waeke Sewersydaa. Chorus wangepea Munga ama Scar. Yeah. Sewer na chorus hakuangi fiti apart from ile ngoma walifanyanga inaitwa Eye Contact. Hiyo chorus ya Sewer ilikuwanga kali but hii inakaa Ina rag, hayuko fiti nini chorus, but Disco Sugar yenyewe ni doba kali, pia instrumental. Haya, Wrong Cypher 3.0. Hii ngoma ndiyo kali kwa nini kwa hii album yote. Yeah? Ngoma yenyewe ni hardcore hip hop. Nilikuwa na hope album yote itakuwa hivi kama hii Wrong Cypher, but yeah, iko na nini, hii ngoma ni kali. Unasikia verse za nani, verse za Munga, Munga wa kitambo, pia Siwa, pia Scar, ni kali sana, ni hardcore hip hop. Number 14, kuna hii ngoma inaitwa Mama Sita. Instrumental ni kali sana, Scar na flow fiti. Eh, Mama Sita, eh, Mama Sita Señorita. Pia chorus ni kali na Munga, na pia verse ya Scar ni lit. Number 15 kuna hii ngoma inaitwa Nataka Tu Nimpende. Hii ngoma ni trash, ina bore. Siwa na Hook Z, venye nimesema Siwa hawangempea chorus, wangepea kama Munga ama Scar. Yeah, Scar na Munga kwa hii ngoma Nataka Tu Nimpende. Flow yao ya nini iko fiti ya Mirista. Number 16 kuna hii ngoma inaitwa Si Tulikosana. Instrumental iko chini. Hakuna kitu hata nakumbuka kuhusu hiyo ngoma apart from title, hakuna kitu memorable. Number 17 kuna Denge Dingo 2. Inakaa forced vibe. Yeah, the original track ni ya Toxic Lyrikali na Frank White na Munga. But hii doba haikuwa necessary wafanye part 2. Doba yenyewe ya kwanza ni kali. So hii inakaa tu kucopy paste, walifanya teketeke, haikuwa necessary. But I think walitry kucatch up na nini venye doba Denge Dingo ya kwanza imeshika, but hii haikuwa fiti jo. Number 16, Maproso. Maproso ni doba kali but haikuwa part ya album, waliiseti kwa nini kwa album ndio album ikae successful, of which haikuwa necessary. Wange nini, wangetafuta ngoma ingine wa nini, wafanye ngoma ingine tu yani. Number 19 kuna Long Distance. Hook sio catchy, hiyo chorus hata sio catchy. Imagine ukiimba unatokea tu unaimba ati long distance relationship, make sure wewe ndo uko Nairobi, na venye Munga anaifanya haraka. Sikatai chorus ni charismatic but ni repetitive sana. Yeah, haibambi, inapoteza nini utamu wa ngoma, okay? Haya, number 20 kuna ngoma inaitwa Kumbaba. Flow ni tofauti, ni kali. Verse ya Scar ni noma. Chorus ni trash, unajirudia, repetitive sana. Haya, verse ya Siwa ni kali. Papela pia ako kwa hiyo ngoma, ako featured. Ako na flow yake ya dancehall moja safi. Masterpiece pia verse yake ametry, wacha tuseme ametry. Wakuu wana rap fiti, hiyo ngoma ni kali. But chorus haibambi, chorus haibambi. Sijui kama ni Abbas Kubaff amefanya chorus, but hiyo chorus ni trash. Number 21 kuna Heartbreaker. Hii ngoma pia walifix hapo. Ngoma yenyewe ni single. Hata ikiwa single si ngoma kali vile, but walifix hapo ndio album ikae successful. But ngoma ilido fiti, but nini, but hawakufaa kuiweka kwa nini kwa hiyo album. The same 22, number 22 ya mwisho, Tamashani. Tamashani pia ni doba kali, but si part ya nini ya hiyo album. Waliweka hapo ndio tu album ikae iko na numbers, ikae ni album successful, of which haikuangi fiti, better tu mfanye doba mpya mpya. Haya, hiyo ndio analysis yangu. I think hiyo album si kitu tulikuwa tuna expect. Victims of Madness 1 ilikuanga kali. Ijo haina hardcore hip hop, wako mainstream sana. Wanatengeneza mangoma commercial. Okay? Yeah. Wacha tujue kwa comment section wewe unaonaje? Hiyo ni opinion yangu. Pia wewe peana nini favorites zako kwa hiyo album. Yeah, by the way, stream the album. Iko kwa streaming platforms na wameanza kudrop visuals on YouTube manze. Tupatane kwa the next video. Like, subscribe, comment and share. We out.